Babangu alimwambia mtu, huyu mwanangu
Ehe, ehe, usikasirike, lakini sababu nataka niamalize haya.
huyu mwanangu akimaliza kusoma umuoe kabla hajafa, na nikifa pia umuoe.
Umuone. Naam,
Yule baba akafa, yule mwanamke akaolewa na bwana mwingine.
naam.
Sasa mimi nilioambiwa na baba, ile ndoa ile yule mwanamke aliolewa na yule mume mwingine yapita.
Baba alitamani akamwambia, akamwambia Sharafuddin, mwanangu nataka akiwa mkubwa umuoe. Na baba akamwambia yule kijana, ukiwa mkubwa kwa Sharafuddin. Haya, alipokuwa mkubwa yule kijana akaenda, baba akafariki. Alipokuwa mkubwa yule kijana akataka kuolewa na Ahmad Al-Beti. Ndoa imefiki, so baba hakuniwezesha, baba ni matamanio. Baba hakuniwezesha, baba ni matamanio. Bali kuna suala kama hili, baba alikubaliana na Ahmad Al-Beti, wewe tukisomeshe hiki kibinti akiwa mkubwa kwa mahari, ndo mahari kabisa. Wewe ukisomesha hiki kibinti mpaka akimaliza university ndo mahari, lakini hakumuwezesha. Ahmad Al-Beti ametoa mahari. Kama kuja mfano eka, jamanini, sisi huwa wa pili hatuoi, hata mifano tusipige basi gati kubai kwa mifano. Sasa ule baba akafa, binti uko wapi soma kole kole, yule binti alikuwa mwanamke na mvulana, lakini binti alikuwa mimi nasomesha college, hizi senti zote za kusomesha university za kama college kama ngapi, ndio mahari yake. Na binti alikubali kwa sababu binti amaliza sekondari na fahamu, akamwambia mwanangu, mimi siwezi kukusomesha, labda nitafute mume atoe senti zako za kusoma iwe ndio mahari yako. Nani Ahmad Al-Beti akiangalia sema tena sasa si handsome, lakini onyesha zamani alikuwa handsome. Mimi nitachukua picha yake ya zamani niweke akakubali, lakini alipofika kule college akapambana na kijana, pengine huyo kijana ni kijana cha Ahmad Al-Beti. Wewe bwana akasema nenda, mimi bwana nitaka kukuoa. Sawa, wakaenda wakaoana. Je, ndoa imezidi? Naam, ndoa imezidi, amrejeshe mwenyewe mahari yake. Umeona? Na huyu wa pili mahari alikuwa tayari ashafanya nini? Lakini ipi ilifanya sahihi? Kwa sababu ilikuwa hakuna nini? Ndoa. Ilikuwa hakuna ndoa. Tofauti ni kwamba ndoa ilikuwa ni ndoa ni bado. Umenifahamu? Sasa baba siku mbili tu kwani tu. Naam, toka.
Kule Ulaya mashehe wanasema mortgage yafaa.
Mortgage.
Mortgage ni
Najua mortgage.
wasema yafaa na riba yafaa.
Unajua utamsikia mtu kwamba mimi nina nyumba Manchester, na nyumba London, na nyumba, ikasema mashallah, una senti, una nyumba ndani ya London, kumbe mortgage. Adaiwa kope si zake. Ndio watu wengi wa Ulaya ndio kwambia bwana, hii ndio gari yangu mimi natembelea huko, mashallah, ya khani. Lakini ukifuatilia, mimi naomba jamani, msione ndugu zetu walioko Ulaya wakija hapa nyinyi mkawa mume wa bana, tupenda sisi hivyo, unukia mapafu, unukia ya ula dharubu wale jamaa wale. Ewe jamaa ndio kwa karibu. Asubuhi wameanza kama nguo ya kaka, utawasikitikia. Kwa sababu kule hakuna dada, hakuna kaka, hakuna wewe mwenyewe ndio utakaya kaka, wewe mwenyewe ndio utakuwa, wewe mwenyewe ndio utaona marafiki, utaona wanawake mjini. Wakia hapa na hao watu hawa watoto Ulaya, wallahi wakia hapa mtaona kwa watu mtu wametumika. Mungu alipenda kitu cha maisha ya Ulaya. Wallahi mimi mwanamke wa Ulaya nampigia sana sana. Msione kunukia nafasi ndio mkaona hando waisipo kule. Kule hawana nafasi ya tatu ya Blue Lady. Watu wakia huku kule ndio nenda tu hata hata melia. Sasa wao kila kitu, nyumba moja, gari moja, sijui nini Mortgage nini? Yani wewe ukikitu utakuwa ukikilipia pole pole.
Polepole.
Sasa ndugu zangu, hivi kuna haya masala jana nilikuwa nikiyasoma haya kwa kheri, tafikiri nimefundia hela ya someni hapo wapi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ngoja hayapo pale. Ewa, hapa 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 hapa. Haya masala huyu anasema jana mmeona masala ewa, asema mtu ameenda kwenye muasasa. Muasasa ni kampuni, akataka kununua kitu katika ile kampuni, la akataka anunulie kitu katika ile kampuni. Mimi siwezi kukinunua, lakini kaja kwetu Gulf Bank, sijui benki nyingine nini, Absa, sio Absa Bank, banki nyingine KCB Bank, yaani hizi banki au kwa kampuni yoyote, au kama hawa wanauza majumba, mimi nataka mnunulie, kisha mimi nitanunua kwa nyinyi kwa bei ya juu zaidi. Wale bwana wanauza milioni 2, mimi niko tayari kama milioni 3, lakini nyinyi tafadhali nunulieni. Tuko hapa basi niambieni, zamani ili walikiita murabaha au wakiita bei muaada, yaani ni bei mimi nakuahidi nitanunua kwako wewe, nenda inunue, kisha mimi nitakuja kufanya nini? Kununua kwako. Leo kama sasa hivi Saudia kuna bei wanaita sijui nini, kitu chochote roza ni kitu kidogo, wanahitaji nimefunga kule Saudia, kila mtu siku hizi ana raha, kwambia agize sadaka iPhone hataki yeye, manake hawauzi kwa, yani yeye lipa walipa kitu hata si 20%, zaidi ya 20%. Almuhimu tu wajue mshahara wako kila mwezi kitu fulani kila mwezi, na haipiti, yani hakuna kitu baadaye itaongezeka. Wanayo ina lake waita Saudia, hakuna mwenye Saudia hapa. Si taksidi, sio taksidi, ni mpya unainunua ile leo ni taksidi inayojulikana kununua kwa pesa, yani kununua installment, taksidi ni installment. Hii wana jina lake almuhimu, si hapa hakuna Saudia. Kuna maanake wanakuja kusudia labda kwa vacation hapo kulala. Kwa hiyo hii si katika buyui muhdatha, bei zilizozungumzwa, bali ilikuwa nyingine, ilikuwa zamani. Imam Malik katika Muwatta asema annahu balaghahu anna rajulan qala lirajulin, katika Muwatta ya Imam Malik asema kwamba kuna mtu alimwambia mtu, ibtai li hadha albair, ninunulie mimi huu ngamia binaqdi, kwa kesh, nenda kanunulie na mimi. Kama kumwambia mtu bwana, nunulie na mimi hii gari at cash, ninunulia kwa nini? Cash. Hata abtaahu minka, nunua ili mimi kisha nitanunua kwako wewe, ila ajali, kwa muda, yani mbeleni huko. Manake wewe sasa hivi nenda kanunue, baadaye mbeleni mimi nitakuja kununua kwako. Haya maelezo anaelezwa na nani? Imam Malik, ya kwenye kitabu gani? Muwatta yake yeye. Sikiza, asema yule mtu fasaala an dhalika Abdullah bin Umar, ule bwana akaenda kumuuliza Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar bin Khattab, mmoja katika masahaba huyu, mtoto wa Sayyidina Umar bin Khattab, akauliza, je, yafaa? Fakarihahu wa nahaa anhu, akachukia na akamkataza kwamba usifanye. Alilichukia hili na akamkataza, akamwambiaje? Usifanye. Haya Imam Malik asema wa fil ummi, na katika kitabu cha Al-Umm cha Imam Shafi, idha ara arrajulu rajula asilata, mtu anapomuonesha mwenzake bidhaa, Fakala ishtaraha wa arbihaka fiha, inunue na mimi nitakupa faida katika hiyo bidhaa. Manake wewe nunua, mimi alafu nitanunua kwa faida. Wewe kanunua milioni 1, mimi bado nitatoa milioni 1 na laki ngapi? Mbili. Tuko yaani, mtu akamwambia mtu nataka tununulie. Haya, elezeo ni Imam Shafi asema fashirau jaizun. Imam Shafi asema kule kununua ni kwa faa, waladhi ama kule kununua, mimi nakwambia nenda kanunue. Jamani, nisikilizeni vizuri hapa. Mimi nikununua Misbah kanunua na mimi ile gari kiki sitaki gari mimi sasa kwako nitakununua na laki mbili, wewe utanunua laki 1 kwa milioni 1, mimi nitanunua milioni 1 na laki, nitakula faida wapi? Sasa kule kununua kwa Misbah hakuna tatizo, kule yeye kuna kununua, sema kuna kununua tatizo liko, asema Imam Shafi hakuna tatizo. Walladhi qala, ama yule mimi nilamwambia yeye arbahuka fiha, ni mimi nitakununua kwako kwa bei zaidi, bil khiyar, nina khiyari sasa, nikitaka tanunua, sikutaka maneno mimi nitakununulia, nakulazimisha mimi nikutia tamaa, mimi nikutia tamaa, khiari kwa posta hii, na yeye pia aweza kuwa yeye atakuwa na khiari. Na ndio maana ndio nilinunua nikuuzie, lakini nimeamua sasa kununua. Lakini je, hii bei ya Misbahu imefika ikusi alikuwa kununua nani? Misbah. Misbah alikuwa hataki kama sio anamtia nani? Mimi. Na mimi nimemtiatia kwa ajili ya nini? Kwa kumpa tamaa kwamba baadaye mimi nitainunua kwa zaidi. Akaona dau hii. Sasa kule kununua yeye, sisi hatuzungumzi sasa. Je, Misbah kuzungumzia mimi yafaa? Imam Shafi azungumzia yeye yule Misbah kama yeye kununua, baadaye atakuwa benki, ninunulieni ile gari. Wale benki kuna kununua masala haina, lakini mushkil yeye sasa na benki kuniuzia mimi hapa sasa, sasa nataka kuingia kifungu hiki, sawa. Wahakadha in qala ishtari li mataa, ninunulie mimi gari wasfuhu kadhaa, gari nitakayo mimi nataka Toyota Sienta CC kadhaa, rangi kadhaa, kisha mimi nitanunua kwako wewe. Asema ile yule anayeambiwa nenda kanunua, akaenda kanunua, sawa sawa, haina tatizo. Lakini masala ni kuwa tofauti iliyopo ni kuwa mimi nanunua kwako sasa, na wewe hujaenda kununua kile mani huko usema kweli huko. Jamanini, mimi nakuja na mani meneja wangu, bwana, mimi nataka kununulia gari fulani, nataka Mercedes 500 plus, nyinyi mtakununua, haina tofauti. Lakini kuna mafungamano ya kuhusiana baina mimi na nyinyi hakuna mpaka sasa. Kwa hiyo ile cheo kwa huyu tamaa haina neno. Sasa tutakaokuja ni kwamba mimi nataka gari aina kadhaa, nyinyi mnaambie kama wataka aina kadhaa, tupe kiwango kadhaa. Je, ni munayo ile gari? Mimi nanunua kwenu, nyinyi mwanauzia mimi na nyinyi hamuja. Tuko hapa. Wayajuzu albayu alawwal wa yakunu fima aba min nafsihi bilkhiyar. Ama mimi nimekuja kwenu mimi bwana, tafadhalini nendeni mkanunue gari fulani, ukisha kununua njooni kuniuzia. Hii haina tatizo, mimi sijanunua kwao, na ngojea wao wafanye nini, kisha wakisha kununua wao ndio waniuzie. Hii haina tatizo. Jamani, tunafahamu mfano huu, mfano mzuri sana. Ni kama mtu akupigie simu, wote niko hapa sokoni, kuna mikizi imeingia freshi, tena mikizi giredi.
Hiyo ni kizi.
Samaki.
Simetaja mimi samaki, wewe samaki, unakuja samaki au kizi? Yaani mimi nimekwenda nazi pale. Mwanao kujua samaki? Kazi mwanao kujua samaki? Akubuliwe kutoka wapi? Samaki ngapi?
Forodhani.
Forodhani. Haya, niko Forodhani hapa, samaki fresh. Samaki gani? Kwa pole pole wa kisasa. Usichukulia wawili. Nitukulie sisi kwa Waswahili si wa namna hiyo, kumetungana mimi. Kole pole wa bei gani? Bwana leo wamewashukia bei kweli. Wasema pole pole moja wa kilo 6 wataka 2000. Sawa, wewe nunulie. Sasa wewe waninunulia mimi, si ndio lugha tutumiao? Ni kwa wewe waninunulia mimi, hii ndio lugha tutumiao. Lakini wewe wanunulia mimi ili kupatia nunulia, ni wewe unipigia mimi simu. Sasa la mimi hii haina tatizo, hiyo ni bei kwa hapa na ni vitu safi. Baba samaki, umeona maembe, muamala wa kwamba pesa ya kisasa. Bwana, mimi nimekuja tafadhali, nahitaji nyumba ya 3 bed. Kwa hiyo ule nyumba kujengwa, ule nyumba kujengwa, kwa hiyo nataka kununulie. Wala akakwambia sawa, bei gani? Je, wewe umeshanunua kwa wao? Wao washainunua? Hii haina neno. Baada wakanunua, wakishanunua usimewahi kwa shauri yao. Wao wakakwambia la, tupe deposit 10 hapa sasa ndipo utakapokuja. Na wewe watoa 10%, wao hawajaweza kufanya nini? Hii ndio mortgage ifanyikao. Hii ndio mortgage, ndio jamani. Vipi? Interest juu yake. La, kwanza wao tayari wameshanunua, bado hawajanunua. Wao mpaka uwape percentage fulani ndio wanunue.
Nimefanya muamala huo.
Ehe, tukua spika huyu wa Amerika, ule wa Uingereza.
Ukitaka kununua nyumba kule kwa mortgage,
Jamani, na wewe hapo.
ukitaka kununua nyumba kwa mortgage,
Ndio kusaidia hata sana nimeishi nayo, au sio? Ehe,
ukitaka kununua nyumba kwa mortgage kule
sikia hii Amerika hii kamera huo
utatafuta nyumba mwanzo, utatafuta nyumba mwanzo, utaelewana nao bei, alafu utaenda kwa benki, ile benki yako lazima uwe kwenye ile benki, utawaambia kwa
utatafuta nyumba bwana. Ehe, ehe, yaani wewe mwanzo utafuta nyumba kama sisi vile utafuta gari.
utatafuta nyumba mwanzo,
Ehe, jamani, sikia vizuri.
alafu utaenda kwa benki utawaambia kwamba mimi nataka munitukulie ile nyumba, alafu benki na wao watatusiwa nao zile information zako, kuna application utajaza, alafu wao wale watu wa benki hawatoi pesa yao, wao hukuapplyia credit kwa benki kuu.
Ehe, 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 ehe,
Sasa wataangalia ile credit score yako ni ngapi, watakwambia wewe umekubaliwa kupatiwa pesa kadhaa.
ehe,
Tuseme kama hiyo nyumba ya 300,000, watakwambia wewe umepata credit ya hiyo 300,000.
ehe,
Wao watachukua kwa ile credit department ile pesa,
ehe,
watakununulia ile nyumba. Sasa katika kulipa sasa wewe, wao wale benki peke yake wana ni 2.7 APR. Kisha baadaye kwa mwezi mfano umeambiwa utalipa 500 kwa miaka 30.
ehe,
Pesa yako ambayo kwamba inayorudi kwa lile kukata deni katika 500 huwa kama 160, yote ukatwa riba katika dala 500 Ile deni yako ukata kama 170, 180, zile nyingine zote huwa ni fees. Fees ya nini sijui credit fees, service fees nini, huwa ni hivyo. Lakini benki hawakununulii. Benki wao pia huchukua pesa mahali nyingine kule, huwa ni hivyo muamala wa mortgage.
Na wewe kwako ni vipi?
Wao
Wajua useme ima watainunua, wajua kusema ima ni possibility, kuna uwezekano, sio kama unajua kitu exactly kinachofanyika. Ehe, ehe, ehe. Sasa ile ya kizungu, maanake kuna na kweli si ndio ndio kwa Kiislamu. Ile ya kizungu ni vipi mwanzo? Ile muamala mpaka kuwa mimi nataka nyumba kwa kizungu, nijengea kizungu, mimi nataka nyumba, nafanya vipi? Naenda kukagua nyumba. Wao wakisha kukuangalia kuna agreement mwafanya au wao watanunua bila wewe kufanya na wao agreement kabla wao hawajachukua. Mwanzo unafanya wewe na wao agreement, kisha ndo wao ndio wakafanya na ile nyumba agreement. Unaona hiyo? Hilo nitakaja kulizungumzia, na ndio hata huku kwetu baadhi ya benki yafanya, yani benki inafanya na wewe agreement kabla benki haijaenda, ili ipate ujue kwamba wewe ni kweli waitaka. Mimi nitakuwa nakutia kitabu tu, unaona huku nyumba tunakwambia leo, mimi nakwambia kanunua, kisha mimi kanunua kwako, wewe unakununua, nakwambia bei sahihi. Baadaye samahani, nilikuwa kweli nataka nyumba, lakini sitaki tena. Kisha wale hawezi kununua baada ya kuwa na uhakika kwamba wewe kwetu na wewe umeweza kununua, ndivyo sivyo? Bwana,
lazima iwe kuna pesa
ona, lazima kuna payment, hata kama ni 10%, kuna payment fulani umefanya nini, umetoa.
Kule hakuna pesa,
Sasa wewe una credit.
wao wa supply ya credit,
Sasa mimi siwezi kuapply credit ila kwa mambo mawili. Mimi mwenyewe nina account na ile account ina pesa. Pili, mimi nina salary ambayo kwamba ile salary ndio inanipa mimi dhamana kuonyesha kwamba mimi kila mwezi nina payslip napata, ndio hiyo pesa.
na kama kutoa ile down payment kama 10,000 hivi hawafanyi hivyo.
Ya lazima mimi ndio payment. Wajua mimi nje ukiandika ukiwa na payslip nje, huwezi kesho leo na kesho mwambie wewe kuna tena. Ehe. Ehe, kule kuwa na kazi wewe ni kama kuwa na credit card, unajua kama guarantee ile, kwa sababu huku kwetu unaweza kuambia asubuhi na jioni ukaambia bwana kuna tena kazi. Kule asubuhi kuna kazi, afikiria atakuunga pesa, ataikuna kitu. Ni kweli kweli? Sasa ile ndio guarantee, ni kama kwetu huku mpaka uwe na kwenye account kuna amount fulani, si ndio? Huku kwetu kwa kazini si guarantee, huku kwetu kuwa na pesa ndio guarantee, lakini kule kwao wewe kwa mfanyikazi ni guarantee, si guarantee? Si rahisi mtu kununua kule, atakupa hata ile kampuni itatolewa, yani huwezi kutafuta vipi tufanye vipi, waje wakubembeleze, tafadhali andika resign. Kuresign wanahitaji resignation, andika bwana, tafadhali, wakuone utakuwa na hii, kwa sababu kufuta kampuni. Sasa ile kule kwa kazini wewe ni kama una guarantee. Ehe, jamani, twende ile ya Kiislamu.
Ile Kiislamu kuna sura nyingi. Sura moja ilikuwa wao wananunua ile nyumba, wewe ulipe kiasi na wao walipe kiasi. Kwa hiyo utafanyika ile
Kulipa ni baada ya kufanyia na agreement wewe na benki yao, ni kabla
yaani sasa ni kama kwa pamoja ile nyumba.
share.
Sasa itakuwa tena wao wana 50 na wana 50 Hivyo ile nyumba itakuwa renti, sio ile renti ya kodi itakuwa wao wanastahili.
Ehe, Eh,
Kisha wewe kila ukilipa unazidi kumiliki ile nyumba, yaani kila siku wanunua share ile nyumba hapo
lile deni kwa muda gani
unategemea wewe kila ukilipa utakapotoka, lakini yako huwa si riba.
halibadiliki.
Yaani kusema wewe umenunua nyumba 70% sio yeye sasa kupata renti ile renti kama yake iwane, sio kwa kununua neno nyumba 70%.
Sasa mimi nimenunua, Mungu akanipiga tochi, kesho nkalipa zote.
Basi
Sasa unajua kila nikilipa kidogo kidogo pesa zinapanda, lakini nikilipa nyingi sasa yeye faida itakuwa mpata.
wao wanapata ile renti ya
Eh,
Renti la nyumba kwa renti yao. Ile renti inayopatikana kwenye nyumba kama ni 500 wao 500 wewe.
wao wanapata
Alafu lile deni
ngoja jamani, hatujafahamiana. Fanya nimemzuka, sielewi. Sasa nikubali namna hii, mimi nitakuwa kusoma kwa mimi na wewe, mimi mnunuzi na wewe ni nani? Benki, si benki, benki ya Kiislamu, sawa? Sasa mimi na wewe tunanunua hii ndio nyumba, hii ndio nini?
Ni nyumba
Sawa. Sasa hii nyumba ya 200,000.
tuseme nyumba ya wewe
Mimi nataka hii nyumba ni 200,000. Mimi nitoa 100,000 na wewe 100,000. Sawa. Sasa katika kulipwa wewe mimi katika ile 100,000 muda gani ulifunga muda gani? Mimi nimetoa 100,000, mimi 100,000 kwa mimi, 100,000 kwa wewe. Kwenye nyumba mimi na nusu share na wewe una nusu share. Nyumba kwa kodi. Sasa ya kwako mpaka lini?
huwa wao nafikiri labda wanazungumza labda miaka na lakini huwa katika sura za
Bado hii sura mimi haijakuwa clear. Kwa sababu gani? Tumekubaliana miaka 20. Leo umetoa 100,000, mimi nakurejeshea kabla miaka 2. Sasa wewe utakuja nani?
ikiwa ni hivyo, wewe kila ukilipa haraka bado ile ndio kulipa ile nyumba inaendelea kulipa.
Sasa mimi nimefika miaka 20, tunaendelea mpaka miaka 20. Sijaweza kulipa. Kwa nini uniteka? Kwa sababu moja mbaya moja. Mimi sijasema kulipa. Lakini sitalipa kidogo kidogo, nimemaliza miaka 20, leo bado unanitu wakati.
Kumaliza
Huyu si wewe mlipa kodi kwa miaka mingapi kodi? Lazima tukubaliane, hakuna ila ajali musamma. Sasa wewe ulipa kodi. Ahmad halaki weza tufahamu na mimi nisifahamu. Kodi wewe ukafanya hii nyumba 100,000 kila mwezi yatoa 5,000. 5,000 mpaka kufika 100,000 ni miezi mingapi? Hata 20. Ndio sio? Jamani, nisaidiane mimi.
Ikiwa yeye ni yangu sio
Wewe si umetoa 100,000, wewe si umetoa 100,000. Chako wewe kitakachokurudi laki ngapi? 100,000. 100,000 kwa kila mwezi 5,000 ni miezi mingapi? Miezi 20. Mimi nakwambia wewe, kwa sababu umetoa 100,000 wewe, ni haki yako urudishiwe 100,000, si ni nini?
nyumba ya
Kwa hiyo hivyo nilizungumza wewe, si kununua, ni sharika.
yaani wao
Mimi nataka ng'ombe yangu nunue, hii ni sharika, hii shirika.
hakuna katika Uislamu wote yalikuwa katika sura za Qur'an kama ni ijara kama sharika.
yatolewa katika sura tu za Kiislamu, lakini
Basi waateni wajepeane mpaka kiama, shauri wasizunguke akili hapo alioambia mwenyewe damu gani.